Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji, na simulizi yetu hii Moyo Wangu Kiapo Changu, na leo tupo kwenye sehemu ya 7 na ya 8 ya simulizi yetu hii. Basi mpenzi msikilizaji, ni kukaribishe sana, ila ningependa tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita ile sehemu ya 5 na ya 6. Nakumbuka tuliona pale ambapo Mr. Johnson sasa alikuwa amerudi pale nchini Brazil na Princess hakuwepo pale, kitu ambacho kilikuwa kimemkera sana Mr. Johnson, na alikuja kugundua kwamba Princess alikuwa ameelekea nchini Tanzania. Basi Mr. Johnson kama tulivyokuwa tumemuona kwamba alikuwa akipanga mipango ya kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kumfuata Princess. Na kwa upande wa Princess kama tulivyokuwa tumeona kwamba sasa alikuwa ameshaanza kuingia katika mapenzi ya Prince. Nini kitaendelea mpenzi msikilizaji? Basi tuungane hapa kwenye kipande hiki cha 7 na cha 8 cha simulizi yetu hii. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye chaneli yetu hapa. Mshirikishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 7 na ya 8 ya simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Basi baada ya Mr. Johnson kutambua kwamba Princess alikuwa ameelekea nchini Tanzania, Johnson naye alianza kupanga mipango ya kuelekea Tanzania ili akamtafute binti yake. Basi Mr. Johnson hakutaka kumshirikisha mtu yoyote zaidi ya vijana wake wawili tu ambao alitaka kuongozana nao kuelekea Tanzania. Naomba mtu yoyote asijue kwamba tunaelekea wapi, alizungumza Mr. Johnson, na alikuwa amekunja sura yake. Sawa mkuu. Wale vijana waliweza kuitikia. Basi naomba mjiandae, mwisho wa wiki hapa tunaelekea huko, alizungumza Mr. Johnson kisha kaondoka hapo. Basi kila mmoja aliweza kutawanyika pale kwa ajili ya kujipanga kuelekea nchini Tanzania. Lengo la safari hiyo lilikuwa ni kwenda kumtafuta Princess ambaye inasemekana kwamba alikuwa ameelekea huko. Japo Johnson hakuwa na wasiwasi juu ya usalama wa binti yake, lakini alikuwa akifikiria mambo mengi sana ambayo alikuwa ameyafanya nchini Tanzania. Johnson alikumbuka jinsi alivyomuua Mr. Rudolf Kitalimo pamoja na familia yake. Johnson hakuwa na wasiwasi na nchi ya Tanzania sababu alikuwa akihisi kwamba hakuna adui yoyote ambaye alikuwa amebaki katika nchi hiyo. Adui mkubwa ambaye alikuwa naye alikuwa ni Mr. Ludovic ambaye alikuwa ameshamwangamiza kipindi kirefu kilichokuwa kimepita. Kitendo cha Mr. Johnson kutokuwa na adui yoyote katika nchi ya Tanzania kilimfanya Johnson asiondoke na kundi lake lote. Kwa hiyo Johnson aliondoka na vijana wawili tu kwa ajili ya kuelekea huko. Kesho ndiyo tunaianza safari, naomba kila kitu kikae vizuri, alizungumza Mr. Johnson, na alikuwa akiwaambia vijana wake. Sawa mkuu, walijibu vijana wale. Basi asubuhi na mapema Mr. Johnson pamoja na vijana wake walikuwa ndani ya ndege yake binafsi kwa ajili ya kuelekea nchini Tanzania. Johnson aliamua kutumia ndege yake binafsi kwa sababu za kiusalama, na kama tunavyojua kwamba Johnson yeye alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana pale katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo unapokuwa na pesa nyingi basi unaweza kuwa na maadui wengi. Kwa hiyo Johnson alikuwa akipenda sana kutumia ndege yake binafsi kwa sababu za usalama. Basi ndege ya Mr. Johnson iliweza kuondoka pale katika nchi ya Brazil na kupaa angani kuelekea nchini Tanzania, ambapo palisemekana kwamba binti yake yupo huko. Sasa tutoke kule kwa Mr. Johnson nchini Brazil kule, moja kwa moja turudi pale Umasaini pale. Princess bado alikuwa akishindwa kutambua ni jinsi gani ambayo angeweza kutumia kumweleza Prince kwamba alikuwa akimpenda. Kiukweli moyoni mwake alikuwa akiumia sana kila alipokuwa akimuona Prince kwamba haelewi chochote na alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimsibu Princess. Basi Princess alitamani sana Prince aweze kutambua kwamba anampenda na ikiwezekana basi aweze kumwambia. Alijaribu kutumia urembo wake aliokuwa nao ili aweze kumshawishi Prince, lakini juhudi zake zote Princess zilikuwa zikigonga mwamba. Maskini Prince alikuwa haelewi chochote. Alikuwa haelewi kwamba Princess alikuwa akiumia juu yake. Prince. Siku moja Princess aliweza kumuita Prince, na walikuwa katika sehemu moja hivi, walikuwa peke yao kwa muda huo. Naam, alitika Prince na alikuwa akiangalia pembeni. Prince, nina jambo nataka nikueleze, alizungumza Princess, na alikuwa ameongea kwa upole sana. Unaweza ukaongea. Prince alizungumza na alikuwa akisugua mkuki wake chini. Prince, naomba unielewe kwa hiki ambacho nakwenda kukuambia. Ukweli nakupenda sana Prince. Ninahitaji uwe mume wangu, alizungumza Princess na alikuwa akificha aibu yake ya kike. Kama tunavyojua kwamba unajua ni ngumu sana kwa binti kumweleza mwanaume kwamba alikuwa anampenda. Na basi akijaribu kuzungumza hivyo basi lazima aonyeshe aibu yake. Sio mwanamke unamwambia mwanaume unampenda alafu macho makavu, yani du. Yani mpaka mwanaume mwenyewe ndo anaogopa. Kwa hiyo Princess alikuwa akizungumza kwa ile aiba ya kike. Ila Prince hakuweza kuzungumza chochote zaidi ya kumwangalia Princess na kurudisha macho yake chini. Princess hakuelewa Prince alikuwa akifikiria kitu gani. Hakumjibu chochote maskini. Basi aliushika mkono wa Prince na kuanza kuusugua sugua huku akimwangalia Prince usoni. Ila Prince hakuweza kuzungumza chochote zaidi ya kuangalia chini. Prince, naomba kubali basi kuwa na mimi, alizungumza Princess, na alikuwa ameshika sasa kichwa cha Prince, alikuwa akikigeuza katika upande wake. Ila Prince hakuweza kuongea chochote zaidi ya kusimama na kuondoka eneo lile. Kiukweli Princess alikuwa akimshangaa sana Prince, jinsi alivyokuwa akiondoka pale bila kuzungumza kitu chochote. Kitendo kile kilimfanya Princess roho yake imuume sana. Hakuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimsibu Prince. Alijikuta akitoa machozi ya uchungu kwa sababu mtu ambaye alikuwa akimpenda alikuwa haonyeshi dalili yoyote ya kuvutiwa naye. Basi Princess alijikuta akikagua mwili wake ili ajione kama alikuwa na kasoro yoyote ile ambayo imesababisha kwamba Prince asimpende. Lakini binti huyo alipokuwa amejiangalia kuona kasoro yoyote ile. Kama tunavyojua kwamba Princess alikuwa ni binti mrembo sana, na sio mrembo tu, bali hata maisha yao ya maisha ambayo yalikuwa ametoka huko yalikuwa ni maisha ya hali ya juu, na alikuwa ni moja ya mabinti ambao walikuwa wakipendwa sana katika jiji la Rio de Janeiro. Sasa alikuwa akimshangaa sana Prince kwa nini hakuvutiwa naye.
Basi Princess alijikuta akijiuliza, hivi kwa nini Prince hanipendi? Nina kasoro gani mimi? Alijiuliza Princess, lakini alishangaa sauti ya mtu ikizungumza nyuma yake. Hapana, Prince anakupenda sana, ila anahitaji idhini kutokea kwetu. Ilikuwa ni moja ya sauti ya mzee mmoja wa Kimasai hivi, na alikuwa akimuongelesha Princess. Kitu kile kilimfanya Princess ashtuke sana. Basi alipogeuza macho yake nyuma, aliweza kumuona mzee mmoja ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi katika himaya hiyo ya Kimasai. Princess aliogopa sana kumuona mzee yule, kwa sababu hakutaka mtu yeyote ajue kwamba alikuwa akimpenda Prince. Lakini yule mzee alikuja pale na kukaa karibu yake ili amwambie kitu Princess. Princess, Prince anakupenda sana, na ndio maana aliweza kumuua simba ili wewe upone. Hebu kwanza angalia majina yenu yanavyofanana. Prince anasubiri idhini kutokea kwetu, na sisi tukimwambia kwamba akuoe, basi anakuoa na hakuna kitu kingine chochote. Princess, wewe umekuja hapa kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu, kwani unaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa Prince ambaye hayupo sawa kiakili. Alizungumza yule mzee na kumfanya Princess amshangae sana. Ni kweli Prince ananipenda? Aliuliza Princess. Sio Prince peke yake anayekupenda, hata sisi tunakupenda sana na tunahitaji uwe katika familia yetu. Tunahisi kabisa kwamba Mungu amekuleta hapa kwa makusudi yake. Wewe ni msichana mrembo sana Princess. Sidhani kama Prince ataacha kukupenda, alizungumza yule mzee. Na Princess alijikuta akishangaa sana maneno ya yule mzee kwa sababu hakuweza kumuelewa alikuwa akimaanisha kitu gani. Alibaki tu amemkodolea macho huku akidadisi kwamba yule mzee alikuwa akimaanisha kitu gani juu ya kusema kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa Prince. Ipo siku utajua kwa nini Mwenyezi Mungu amekuleta hapa, alizungumza yule mzee kisha akaondoka pale. Princess alifurahi sana baada ya kusikia kwamba Prince alikuwa akimpenda, ila alikuwa akisubiri ruhusa kutoka kwa wazee wa Kimasai waweze kumruhusu kwamba aweze kumwoa Princess. Basi Princess alikuwa akitamani sana kusikia neno na kupenda kutokea kwa Prince mwenyewe ambaye ndiye lilikuwa chaguo lake kwa kipindi hicho. Basi Princess hakutaka kusikia chochote zaidi ya kusikia ombi lake limekubaliwa na Prince. Siku nazo ziliendelea kukatika huku Prince akiwa hana lolote kichwani mwake linalomhusu Princess. Kitendo cha Prince kutokuonyesha dalili zozote za kumpenda Princess kwa kweli zilikuwa zikimpa maumivu makubwa sana Princess. Alikuwa akimwangalia kijana yule wa Kimasai ambaye alikuwa akimuumiza sana. Princess alikuwa akijitahidi sana kumweleza Prince mara kwa mara kwamba alikuwa akimpenda, lakini Prince alikuwa hajibu chochote zaidi ya kuondoka katika eneo lile ambalo alilokuwa Princess. Prince, nitaondoka hapa kwa ajili yako. Sidhani kama nitaweza kuvumilia kukuona, alisema Princess huku machozi yakimtoka. Lakini Prince hakujibu chochote zaidi ya kumwangalia tu Princess, kisha akatazama chini. Kitendo cha kufanya vile kilimshangaza sana Princess, na alikuwa haelewi nini ambacho kilikuwa kikimsibu Prince. Basi Princess aliamua kuondoka pale kuelekea ndani ambapo alijifungia na kuanza kulia. Basi baada ya muda kidogo Princess Alionekana akiwa amevaa mavazi yake ambayo alikuwa amekuja nayo na alikuwa ameshavua ile mavazi ya Kimasai. Kila mtu alikuwa akimshangaa Princess kwa sababu alishamzoea akiwa katika vazi la Kimasai. Sasa Princess alianza kushika njia kuelekea porini ili ikiwezekana basi arudi mjini. Kila mtu alikuwa akimzuia Princess asiondoke, lakini Princess msimamo wake ulikuwa ni kuondoka tu. Mtu ambaye amenifanya niwe hapa ndiye mtu ambaye ananifanya niondoke, alizungumza Princess, na alikuwa akianza kuondoka huku akiwa amekasirika sana. Lakini Princess alijikuta kama ameshikwa na mtu hivi begani kwa nyuma. Bila hata kuuliza, Princess aligeuka kwa nguvu sana na kumsukuma mtu ambaye alikuwa nyuma yake. Mtu yule aliweza kupepesuka na kwenda kujigonga kwenye mti na kupoteza fahamu. Ila hasira alizokuwa nazo Princess ziliweza kutoweka ghafla baada ya kumwona kwamba mtu mwenyewe ni Prince. Moyo uliweza kumlipuka Princess baada ya kumwona kwamba Prince akiwa katika hali mbaya. Damu zilikuwa zikimtoka Prince mdomoni pamoja na puani. Kiukweli kila mmoja alikuwa akishangaa sana tukio lile, sababu hawakutegemea kumwona Princess akimsukuma Prince kwa nguvu kiasi kile. Na kila mmoja alikuwa akijua kwamba Princess alikuwa akimpenda sana Prince. Basi vijana watatu wa Kimasai walikwenda haraka pale alipokuwa amedondokea Prince na walimbeba juu juu kwa ajili ya kumpeleka kwenye kile chumba cha huduma. Lakini Princess yeye alikuwa akilia sana baada ya kuona tukio lile. Alikuwa kusudio lake kumuumiza Prince. Sasa wakati anaendelea kulia, alishangaa kumuona mama mmoja hivi akitoka kwenye kile chumba ambacho alichokuwa amepelekwa Prince. Mama yule alikuwa akilia kwa nguvu sana. Kitendo cha yule mama kulia kiliweza kumshtua sana Princess, na alijikuta akiongeza kasi ya kulia. Nimemuua Prince. Nimemuua Prince, alikuwa akijisemea Princess huku akilia kwa uchungu, kwa sababu alijua kwamba alikuwa ameshamuua Prince. Basi mpenzi msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi yetu, Moyo Wangu Kiapo Changu. Usitoke hapo, tunaendelea na sehemu ya 8. Ila ni kukumbushe mpenzi msikilizaji, kama wewe hapo ni mara yako ya kwanza na haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi kwa leo usiache kubonyeza hapo neno subscribe, alafu unabonyeza hapo alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Na vile vile mpenzi msikilizaji, basi usiache kuachia komenti yako hapo. Unaionaje simulizi yetu ya Moyo Wangu Kiapo Changu? Basi naitwa Victor Dismas Manda, ambaye ni msimuliaji wa simulizi hii pamoja na mwandishi wa simulizi hapa. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 8 ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Kiukweli mapigo ya moyo ya Princess yalikuwa yakienda kwa kasi sana, kwa sababu alishajua kwamba alikuwa amemuua Prince. Baada ya kumuona yule mama akitoka kwenye kile chumba ambacho alichokuwa amepelekwa Prince. Basi taratibu Princess alianza kuvuta miguu yake kuelekea kwenye kile kibanda ambacho alichokuwa amelala Prince, ili aweze kujua kwamba ni kweli Prince alikuwa amekufa au hapana. Princess alikuwa akijivuta huku kichwani alikuwa akiomba kwamba asikute kile kitu ambacho alichokuwa akifikiria kuhusu Prince. Ila wakati Princess alipokuwa akikaribia kwenye kibanda kile, alishangaa kumuona kijana mmoja akitoka kwenye kibanda kile huku akiwa ameshika mwili wa mtoto mdogo.
Na mtoto yule alionekana kwamba alikuwa amefariki dunia. Princess alijikuta akivuta pumzi ndefu, sababu lilikuwa ni tukio la kushtukiza. Hakutaka tena kuingia kwenye kibanda kile, bali aligeuza macho yake na kumwangalia yule kijana ambaye alikuwa amebeba yule mtoto mdogo. Kichwani mwa Princess alishajua kwamba yule mama alikuwa akilia kitu gani. Princess alishajua kwamba yule mama alikuwa akilia kwa ajili ya mtoto wake na sio kwa ajili ya Prince. Basi Princess aliamua kukaa chini pale na kusubiri ni kitu gani atakuja kuambiwa kuhusu Prince. Ee Mungu, naomba mnusuru Prince na kifo, alijisemea Princess. Lakini baada ya muda kidogo aliweza kumuona mzee mmoja wa Kimasai akitoka kwenye kile chumba ambacho alichokuwa ameingizwa Prince. Princess baada ya kumuona mzee yule alianza kumfuata na kumfikia pale alipokuwa amesimama. Princess alikuwa akitetemeka kwa sababu hakutaka kabisa kusikia jambo lolote baya kuhusu Prince. Prince anaendeleaje? Aliuliza Princess kwa wasiwasi. Ana hali mbaya sana Prince, yupo kwenye uangalizi, alizungumza yule mzee. Naomba uniambie yupo kwenye hali gani? Aliuliza Princess na machozi yalikuwa akimtoka. Bado hajapata fahamu, alisema yule mzee na kuondoka pale baada ya kuitwa na mtu mwingine. Princess alijikuta akikaa chini na alikuwa amekosa nguvu kabisa. Kichwani alikuwa akimfikiria Prince. Macho ya Princess yalikuwa akiangalia kwenye ule mlango ambao alikuwa amelazwa Prince, na alikuwa akiwaona watu wakitoka na kuingia katika chumba kile. Mpaka usiku unafika, Princess alikuwa hajagandua macho yake kuangalia kule kwenye chumba ambacho alichokuwepo Prince. Alihisi labda anaweza kumuona Prince akitoka katika chumba kile akiwa tayari na afya tele. Sasa baada ya kuona kwamba muda ulikuwa umekwenda sana, Princess aliamua kusimama na kuelekea kwenye chumba kile ili aweze kuingia ndani. Watu walikuwa wakimwangalia Princess sababu alikuwa hajaruhusiwa kuingia pale kwa ajili ya kumwangalia Prince. Chumba kile walikuwa kiingia watu maalum tu. Walijaribu sana kumzuia, lakini Princess aligoma kabisa na kuelekea pale alipokuwa amelala Prince. Kisha akaanza kumshika Prince kichwani. Prince, naomba unisamehe sana kwa nilichokufanyia mpaka ukaa kwenye hali hii. Haikuwa kusudio langu, zilikuwa ni hasira. Prince, moyo wangu unateseka sana juu yako. Naomba japo nipate nafasi kuwa na wewe kabla sijarudi kwetu. Prince, wewe ni mwanaume ambaye ulijitolea maisha yako ili mimi niweze kupona kwenye mikono ya simba. Nakupenda sana. Na endapo utasikia maneno haya, tafadhali fungua moyo wako niweze kupenya. Prince, nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Usife Prince, alizungumza Princess na machozi yalikuwa akimtoka kwa wingi sana, kitu ambacho kilifanya mpaka watu walikuwa mule ndani basi wawe na muone huruma. Princess aliinuka pale na kuanza kutembea ili aweze kufuata mlango wa kutokea nje. Watu walikuwa wakimwangalia Princess ambaye alikuwa akitoka mule ndani. Machozi yalikuwa akimdondoka Princess. Alijifunika uso wake huku akifuta machozi yake na alikuwa akipiga hatua kutoka nje. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua sana Princess.
na kusimama pale ghafla. Princess aligeuka nyuma na kumkuta Prince alikuwa akikohoa kwa nguvu, na muda huo alikuwa akinyanyua kichwa chake. Ghafla Princess aliamua kurudi pale alipokuwa amelala Prince kwa haraka sana, na alikuwa akitabasamu kwa muda huo. Wazee walikuwa kwenye chumba kile ambacho alichokuwa amelazwa Prince walianza kumpatia dawa, na Prince alikuwa akichezesha mdomo wake baada ya kunywa yale maji. Alikuwa akiongea maneno ambayo yalimshtua kila mtu aliyekuwa mule ndani. Johnson, usimuue baba yangu, alizungumza Prince na kunyamaza kimya, kitu ambacho kilimfanya kila mtu mule ndani aogope sana. Sasa kwa upande wa Mr. Johnson na watu wake walikuwa tayari wameshawasili katika nchi ya Tanzania na walikuwa wameshafika katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo ilisadikika kwamba Princess alikuwa amefikia hapo. Baada ya kukamilisha kila kitu, waliweza kushika njia ya kuelekea Arusha kwenye kampuni ambayo ndio ilikuwa ikitumika kumtembeza Princess katika nchi ya Tanzania. Sasa Johnson pamoja na vijana wake waliweza kufika pale katika jiji la Arusha, na moja kwa moja walishika njia ambayo ilikuwa ikielekea Kijenge Road ambapo kampuni hiyo ilikuwa ikipatikana. Baada ya dakika kadhaa, Johnson pamoja na vijana wake waliweza kufika pale katika kampuni hiyo. Waliweza kuingia pale ndani na moja kwa moja waliweza kuelekea pale mapokezi. Samani, ni kusaidie nini? Aliuliza mdada ambaye alikuwa pale mapokezi baada ya Mr. Johnson pamoja na vijana wake kuingia pale. Nilikuwa nahitaji kuongea na mkurugenzi wa kampuni hii, alisema Mr. Johnson. Unaweza kuniambia shida yako? Hapana. Wewe fanya mpango nimuone. Okay. Ngoja basi nimwambie kwenye simu. Alizungumza yule dada na kuanza kubonyeza namba kadhaa pale kwenye simu yake mezani. Alo bosi, alisema yule dada baada ya simu yake kupokelewa. Alo, ilisikika sauti ya upande wa pili. Kuna mtu ana shida na wewe hapa. Hajakwambia shida yake? Hapana, kasema anataka kuzungumza na wewe hapo. Basi mwambie nisubiri na kuja sasa hivi. Alizungumza yule mtu na kisha simu ilikatwa pale. Msubiri ni hapa, kasema anakuja sasa hivi. Alizungumza yule dada baada ya kumgeukia Mr. Johnson. Basi Mr. Johnson pamoja na vijana wake walikaa pale kwa ajili ya kumsubiri mtu huyo. Baada ya dakika kadhaa alionekana kipande cha mtu akifika pale mapokezi na kuuliza maswali mawili matatu kwa yule dada mapokezi. Yule dada aliweza kumnyoshia kidole kumwelekeza walipokuwa wale watu ambao walikuwa wakimuulizia. Yule mtu aliweza kuwafuata pale wakina Johnson walipokuwa wamekaa. Habari zenu? Salama. Nimesikia kwamba mnanitafuta. Ya, ndiyo. Tulikuwa tuna shida na wewe, ila hapa sio mahala pake pa kuzungumza. Okay. Tunaweza kuelekea ofisini basi. Alizungumza yule mtu na kuanza kuelekea kwenye ofisi yake. Johnson na watu wake waliweza kumfuata yule mtu mpaka ofisini na kukaa kwenye viti. Yule mzee alikuwa akiwaangalia kwa makini sana, sababu alikuwa hajui ni kitu gani ambacho amekuja kuambiwa. Ila kilichokuwa kinamshangaza yule mzee ni asili ya watu wale, na walikuwa waonyeshi kwamba wamekuja pale kwa ajili ya kutalii. Okay, ndugu zangu, nawasikiliza, Alizungumza yule mzee na Mr. Johnson alianza kuzungumza. Kwa majina naitwa Johnson. Natokea Brazil. Nimekuja hapa Tanzania kumtafuta mtoto wangu anayejulikana kwa jina la Princess Johnson Ferreira, ambaye alikuja kutalii katika nchi ya Tanzania siku kadhaa zilizopita. Kitu ambacho kimenifanya nije hapa kwenye kampuni yako baada ya kugundua kwamba alitumia kampuni hii kwa ajili ya kutalii katika sehemu mbalimbali. Alizungumza Johnson na kumfanya yule mzee ashtuke sana kwa sababu lile jina alikuwa geni. Ya, ni kweli tulipata mtu kama huyo kwenye kampuni yetu hapa, alizungumza mzee yule. Yupo wapi kwa sasa au ameshaondoka? Aliuliza Johnson. Hapana mister, huyo binti alipotelea katika msitu baada ya kukutana na simba, na mpaka sasa tunapozungumza hatujui kama amekufa au hapana, sababu tumejitahidi sana kumtafuta lakini hatujaweza kumpata yeye wala maiti yake, ila bado tunaendelea kumtafuta. Alizungumza yule mzee, na kiukweli Mr. Johnson alipandwa na hasira sana. Alichomoa bastola yake na kumwelekezea yule mzee. Kiukweli taarifa ya kuambiwa kwamba binti yake alikuwa amepotea, yani ilikuwa ikimuumiza sana Mr. Johnson. Na kama tunavyojua kwamba Johnson alikuwa akimpenda sana binti yake, yani ni heri ukamwambia kitu kingine chochote, lakini sio binti yake, na unasema kwamba eti alikuwa sijui simba simba. Johnson alijikuta akiwa amepandisha hasira na mwili wake ulikuwa ukitetemeka. Watu wa Johnson basi waliamua kumshika Mr. Johnson na kumkataza kwamba asifanye jambo lile kwa sababu lilikuwa ni hatari sana. Na uzuri ni kwamba walikuwa wakimfahamu kabisa Mr. Johnson. Naomba uniambie ni wapi alipo mwanangu, alizungumza Mr. Johnson kwa machozi akimtoka kwa hasira. Usiwe na wasiwasi mzee, bado tunaendelea kumtafuta, alizungumza kwa uoga sana yule mzee. Naomba twende huko alipopotelea mwanangu, Mr. Johnson aliweza kusema, na yule mzee hakuwa na kipingamizi. Basi baada ya muda kidogo, yule mzee aliweza kuamuru baadhi ya watu wake waweze kuelekea na Mr. Johnson kule ambapo alipokuwa amepotelea Princess. Gari la kuelekea Ngorongoro lilikuwa tayari kwa ajili ya kuelekea katika hifadhi hiyo, na ndani alikuwepo Mr. Johnson pamoja na vijana wake wawili na vijana watatu wa kampuni hiyo. Sasa walikuwa sita kuelekea porini kwa ajili ya kwenda kumtafuta Princess. Sasa kwa upande wa Prince, yeye alikuwa amekaa kwa muda mrefu na alikuwa amepoteza fahamu tena, kitu ambacho kiliwatisha sana watu wa mule ndani. Princess hakutaka kugandua macho yake kumtazama Prince, kwani alitamani sana kumuona Prince akifumbua macho yake na kutazama tena. Prince, wake up my love, wake up, wake up, alizungumza Princess akimaanisha kwamba Prince, amka kipenzi changu, amka. Alikuwa akimwangalia Prince kwa huruma sana. Basi Prince alianza kufungua macho yake na alikuwa akiangaza pande zote. Watu walikuwa wamekaa kimya tu wakimwangalia Prince ambaye alikuwa akiwatazama tu. Nipo wapi hapa? Aliuliza Prince baada ya kuamka, na kila mtu aliweza kumshangaa Prince. Hapa ni nyumbani kwenu, alijibu mzee mmoja hivi, na alikuwa akimwangalia Prince. Nyumbani kwetu? Baba na mama yangu hapo wapi? Prince aliweza kuuliza, lakini alijikuta akidondosha machozi baada ya kukumbuka tukio ambalo lilikuwa limetokea miaka mingi nyuma. Johnson, kwa nini umewaua wazazi wangu? Kwa nini Johnson?
Japokuwa nilikuwa mdogo, lakini na hapa lazima nilipize kisasi. Nitakutafuta popote pale, alizungumza Prince, na alikuwa akilia kwa uchungu na kusababisha kila mtu aliyekuwa mule ndani aweze kumshangaa sana. Kiukweli kila mtu alikuwa akimshangaa Prince baada ya kumuona kwamba Prince alikuwa amerudisha kumbukumbu yake ya miaka mingi. Ile hali yake ya uchizi ilionekana kutoweka kabisa, na aliweza kutambua vitu vingi tofauti kabisa na mwanzo, kitu ambacho kilimfanya Princess aweze kumshangaa sana. Basi Prince aliweza kuinuka pale na kukaa kitako. Alikuwa akiwashangaa watu walikuwa mule ndani, japo nao walikuwa wakimshangaa. Prince, Johnson ni nani? Aliuliza Princess. Ndiye mtu ambaye ameua wazazi wangu, na lazima nilipize kisasi. Lazima nilipize kisasi kwa Johnson. Ameua wazazi wangu. Ameua wazazi wangu Johnson. Alizungumza Prince, na alikuwa anajiamini sana kwamba lazima aweze kulipiza kisasi kwa Mr. Johnson, na alikuwa atambui kwamba pale yupo na mtoto wa Mr. Johnson ambaye ni Princess. Sasa mpenzi msikilizaji, ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu? Tumeweza kumuona kwamba sasa Prince aliweza kurudisha uzima wake, na kitu ambacho kimesababisha Prince aweze kurudisha uzima wake, yani zile akili zake, ni baada ya kugongeshwa kwenye mti pale na Princess, na maneno ya yule mzee kwamba kusema kwamba Princess anaweza akawa ndiye mtu amekuja pale kwa ajili ya kumkomboa Prince, sasa anaweza yakawa yanaanza kutimia. Sasa mpenzi msikilizaji, unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu? Nini ambacho atafanya Prince kwa Mr. Johnson? Na kama tunavyomuona hapo Mr. Johnson naye ndio alikuwa anakuja hapo kumtafuta Princess. Basi mpenzi msikilizaji, ulikuwa nami muda wote, mwandishi pamoja na msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda, ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Unaweza kunitafuta kwa ajili ya mambo mbalimbali, chatting na vitu vya kibiashara pamoja na ushauri na maoni pia. Nitakusikiliza. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe haujasubscribe basi bonyeza hapo neno subscribe, na vile vile bonyeza alama ya kengele. Usiache kucomment, kulike pamoja na kushare. Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 9 na 10 cha simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Bye bye na siku njema.